Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika chipsi kwa njia tofauti. Kwa hiyo anza kwa kuchemsha viazi vyako kwa kuweka chumvi ya kutosha. Alafu pia weka maji nusu kikombe na ufunike viazi vyako uviache vichemke. Na hakikisha huweki maji mengi ili kusiwe na haja ya kumwaga maji, ili chumvi iingie vizuri kwenye viazi na usiimwage kwa kumwaga maji. Kwa hiyo ukiweka maji nusu kikombe yatakuwa sawa sawa. Mimi niliweka kikombe kimoja lakini yalikuwa mengi. Kwa hiyo baada ya muda unaweza ukavigeuza viazi vyako hivyo, vya juu viende chini na vya chini vije juu, ili chumvi iweze kuingia kwenye viazi vyote, kwa sababu maji ambayo kwamba itakuwa umeweka ni kidogo. Kwa hiyo itabidi ufanye hivyo. Na baada ya dakika 3 hivi utapua viazi vyako, usiviache viazi vikalainika sana. Kwa hiyo dakika 3 hivi, dakika 2 mpaka dakika 3 zinatosha. Na madhumuni ya kuchemsha hivi viazi na chumvi ni ili chumvi iingie vizuri kwenye hivi viazi, ili wakati wa kula utasikia ile ladha ya chipsi na hakuna haja ya kuongeza chumvi kwa juu. Kwa hiyo utakata viazi vyako kama hivyo, na baada ya kumaliza utavikanga. Na pia hakikisha huviachi viazi vyako vikalainika sana, kwa sababu ukifanya hivyo wakati wa kuvikatakata kama hivi utapata shida, kwa sababu vitakuwa ni laini, vitakatika katika ama vita bondeka bondeka, yani havitokatika vizuri. Kwa hiyo hakikisha huviachi viazi vyako vikalainika sana wakati wa kuvichemsha. Na baada ya hapo utaanza kukanga chipsi zako. Mafuta yakishapata moto utaweka chipsi zako na uanze kuzikanga. Kwa hiyo utaendelea kukanga chipsi zako kawaida mpaka ziwe kavu au zilainike vizuri au ziive vizuri. Na baada ya hapo utatoa chipsi zako kwenye mafuta. Kama mnavyoona chipsi ziko tayari, kwa hiyo utazitoa kwenye mafuta na unaweza ukazila kawaida tu kwa tomato sauce au chili sauce, na pia unaweza ukala kwa mishkaki au kuku au chochote. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen. Na kama mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi au pia kama mna ujuzi zaidi, basi mnaweza mkacomment kwenye comment section. Kwaherini kwa sasa mpaka wakati mwingine.